Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naingia baraza la wanawake BAWACHA Taifa. Katika nafasi ya mwenyekiti wa baraza la wanawake taifa aliomba mgombea mmoja, naamini waandishi mnaweza mkahisi ni nani. Aliyejaza fomu na kurejesha ni Mheshimiwa Halima James Mdee. Hakuna mwingine aliyerejesha, na tulijaribu kuhoji ni kwa nini, lakini wengine wakasema inawezekana wanawake wanaridhika na kazi yake. Kwa hiyo yuko peke yake ndugu Halima James Mdee, mwenyekiti wa baraza la wanawake, na kwa utaratibu wetu atapigiwa kura za ndio na hapana kesho kutwa. Baraza la wanawake uchaguzi wake unaanza tarehe 12. Kwa hiyo wao ni kuanzia tarehe 12. Upande wa makamu mwenyekiti wa BAWACHA Tanzania Bara waliomba wagombea wanne, ndugu Hawa Subira Mwaifunga ambaye ni makamu mwenyekiti anayemaliza muda wake, ndugu Aisha Yusuf Luja, huyu ni makamu mwenyekiti pia wa kanda ya kati kule Dodoma, ndugu Mary Elias Nyagabona, huyu anatoka kule mkoa wa Mara Tarime, na ndugu Marceline Stanislaus. Kamati kuu imewapitisha wote wanne wakapambane kwenye sanduku la kura kuomba makamu mwenyekiti bara wa baraza la wanawake. Makamu mwenyekiti Zanzibar waliomba wagombea watatu ambao ni ndugu Mariam Salum Sabaha, huyu ni mbunge, ndugu Sharifa Suleiman Suleiman na ndugu Zeud Mvano Abdullahi. Huyu Zeud alikuwa makamu mwenyekiti wa baraza la vijana, sasa amegraduate, umri umeshasogea zaidi ya miaka 35, ameamua kuingia baraza la wanawake, na kamati kuu imewapitisha wote watatu kugombea nafasi hiyo. Nafasi ya katibu mkuu wa baraza la wanawake taifa aliomba ndugu Grace Victor Tendega ambaye ni katibu mkuu anayemaliza muda wake na alikuwa peke yake. Kamati kuu imempitisha, ila atakumbana na kura za ndio na hapana. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara wa baraza la wanawake waliomba wagombea sita na wote wamepitishwa, ambao ni ndugu Rehema James Mkoha ambaye huyu ni katibu wa kanda ya Victoria, yuko ndugu Celestine Emmanuel Simba, yuko Kunti Yusuf Majala, huyu anapigania nafasi yake, Jessica David Kishoa ni mbunge, kuna Nuru Elias Kishoa, huyu naye anatoka Iramba huko huko anakotoka Jessica David Kishoa, na Stella Gilsa Mapunda. Kamati kuu imewapitisha wote sita wakapambane kwenye sanduku la kura. Wagombea naibu katibu mkuu Zanzibar waliomba wawili, ndugu Asia Mwadini Mohamed na ndugu Bahati Chumu Haji. Kamati kuu imewapitisha wote wawili wakapambane. Kwa upande wa nafasi ya mwenezi wa baraza la wanawake taifa waliomba watu watatu, Agnesta Lambert Kaiser, Salma Mohamed Sherif na Husna Amri Saidi. Kamati kuu imewapitisha wote watatu. Na kwa nafasi ya wagombea nafasi ya mweka hazina waliomba mtu mmoja, ndugu Catherine Nyakao Ruge, huyu ni mbunge na amepitishwa akapambane na kura za ndio na hapana. Jana kamati kuu ilikaa na kwa kweli tulimaliza kikao majira ya saa 9 alfajiri, tangu saa 3 asubuhi. Tulikuwa na wagombea wengi kwenye mabaraza ya vijana, wanawake na wazee. Tulikuwa na jumla ya watu 171 walioomba, na kamati kuu ilikutana na watu wote. Baada ya mazungumzo hayo, basi kamati kuu ilifanya uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali. Nitaanza na baraza la wazee.
Na kwa ajili ya muda nitaomba niwatajie mabaraza yote zile nafasi kubwa: mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Zile za wajumbe wa mkutano mkuu na mabaraza ya chama ni nyingi, mtaniwia radhi kwa sababu kila baraza, kwa mfano mkutano mkuu lina wajumbe 20, kwa hiyo ni watu 60. Kuanza kuwataja wote itatuchukulia muda sana kwa kweli. Kwa upande wa baraza la wazee, walioomba nafasi za uwenyekiti wa baraza la wazee walikuwa watu wawili, Mheshimiwa Hashim Juma Isa na Mheshimiwa Hugo Samali Kimario. Kamati kuu imewapitisha wagombea wote wawili kugombea nafasi walizoomba. Kwa hiyo baraza la wazee uchaguzi unafanyika kesho. Wagombea nafasi ya umwenyekiti ni ndugu Hashim Juma Isa na ndugu Hugo Samali Kimario. Kwa upande wa makamu mwenyekiti wa baraza la wazee bara, alijitokeza mgombea mmoja, Mheshimiwa Susan Limo, na kamati kuu ilimpitisha Mheshimiwa Susan Limo kuwa mgombea wa makamu mwenyekiti bara. Na kwa utaratibu wetu, kwa sababu yuko mmoja, atapigiwa kura za ndio na hapana. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar wa baraza la wazee, waliomba wagombea wawili, ndugu Mwanamrisho Taratibu Abama na ndugu Idrisa Jumbe Mkila, na kamati kuu imewapitisha wote wawili kwenda kupambana. Kwa upande wa katibu mkuu wa baraza la wazee, wagombea walioomba walikuwa wawili, ndugu Rodrick Emmanuel Lutembeka ambaye ndio katibu mkuu anayemaliza muda wake na ndugu Dr. Milton Makongoro Mahanga. Wameomba kugombea ukatibu mkuu wa baraza la wazee. Kamati kuu imewapitisha wote wawili kugombea ukatibu mkuu wa baraza la wazee. Kwa hiyo ndugu Rodrick Lutembeka na Dr. Milton Makongoro Mahanga wamepitishwa. Kwa upande wa makamu wa naibu katibu mkuu bara, waliomba watu wawili na wote kamati kuu imewapitisha, ambao ni ndugu Andrew Uswege Kimbombo na ndugu Helen John Kayanza, wanagombea nafasi ya makamu mwenyekiti bara. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara Zanzibar, waliomba wawili, ndugu Haji Kali Haji na ndugu Hamadi Mwitumbe Mbaruku, na wote wawili kamati kuu imewapitisha. Nafasi ya mwisho ambayo tunaitangaza hapa ni walioomba nafasi ya mweka hazina wa baraza la wazee. Alikuwa mmoja, ndugu Erasto Singira Gota. Kwa hiyo kesho atapigiwa kura za ndio na hapana.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote mlioko mahali hapa, waheshimiwa Watanzania wenzangu, nimekuja kushiriki sherehe za miaka 58 ya uhuru kama uthibitisho wa ulazima wa kuwepo maridhiano, kuwepo upendo, kuwepo mshikamano katika taifa letu. Nawapongeza sana Watanzania kwa siku ya leo, na ninamwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo ikafungue milango tuweze kuishi kama taifa linalopendana, tuvumiliane, tukosoane, turuhusu demokrasia, tukajenge taifa lenye upendo na mshikamano. Na Mheshimiwa Rais, una nafasi ya kipekee, kuna nafasi ya kipekee kuweka historia ya maridhiano katika taifa, kwani kuna wengine wanalalamika, wengine wanaumia. Basi Mheshimiwa Rais, tumia nafasi hiyo kaliweke taifa katika hali ya utengamano. Na kushukuruni sana, asante sana.
Haya, asante sana. Mwingine ambaye ni wa chama, Mzee Mangula, njoo zungumze kwa, au mzee katibu mkuu, nawe njoo usalimu kidogo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mwenyekiti wa chama kingine hapa? Njoo tusogea, sogea hapa mzee. Subiri kwanza. Haya, njoo mzee wangu hapa. Salimu kidogo wakuone. Karibu sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.